Detective Robert Dimango. Sikupenda kujifunza kutokana na makosa yangu.
Mwamko mpya katika utengenezaji wa filamu za Afrika Mashariki unaendelea kwa sasa hivi. Jiji la Dar es Salaam, Tanzania, sasa ndio nyumbani kwa Kiswahili, na tamasha la kuzindua Swahiliwood bila shaka lilikuwa nyota ya wengi maarufu zaidi kukutana mahali pamoja.
Ni moja kati ya kampuni ambazo zimekuja kuleta mapinduzi kwenye tasnia ya filamu, kwa sababu ukiangalia kitu kimoja ambacho nakipenda kutoka Swahili ni quality ya filamu zao. Yani kwa sababu ndio imekuwa kama tatizo kubwa kwenye filamu zetu nyingi, unakuta labda content ni nzuri, lakini when it comes to quality inakuwaga kidogo sio nzuri. Lakini Swahiliwood ukiangalia hata tamthilia zao, ukiangalia filamu zao, kiukweli kabisa when it comes to quality they are perfect.
Ni quality iko safi sana, quality iko sawa, inakuwa, inazidi kukua. Alafu tunaamini kwamba as long as mtu una passion wataipata rangi, wasi force, let it be natural. The guys who are working behind the cameras, iwe ndani yao, like it will just come.
Kwa kweli mimi nimefurahia sana kwa sababu siku zote tunakuwa nyuma Tanzania na filamu tunaona kama vitu vya kawaida. Kwa kweli watu wengi wanaona filamu za Tanzania ni kitu cha kawaida, lakini hawajui kwamba tuko more advanced kwa sasa hivi, tuko mbele zaidi ya wenzetu. Kama unavyoona sasa hivi uzinduzi tu unaona watu wamekuja namna gani. Alafu nimeona sasa hivi kama zile filamu zina ubora zaidi kuliko zilizopita.
Tulikuwa tumezoea kuangalia sinema za Nigeria au za nyingine za nje, lakini tangu Swahiliwood imeanza, ina maana Watanzania na watu wa East Africa wataweza kuangalia movie kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo itawafanya watu wote waweze kuelewa kinachoongelewa, tofauti na zamani, yani watu walikuwa wanaangalia movie mpaka waone subtitle labda za Kiswahili ndio waelewe, lakini Swahiliwood ina maana watu wote watakuwa wanaelewa tunaongea lugha moja.
I think Swahiliwood has an unbelievably bright future. The World Bank just...
Nadhani Swahiliwood ina siku nzuri ajabu za mbeleni. World Bank imeona ripoti inayoongea kuhusu viwanda vinavyokuwa nchini Tanzania, na kiwanda cha filamu ni mojawapo ya viwanda vilivyotajwa kama vinavyonawiri siku za usoni. Kwa hiyo usichukue maneno yangu, chukua ya wataalam.
Well, we came from way back. We came from far, really.
Tumetoka mbali sana. Sasa hivi naweza kusema tunashindana na Nigeria, Nollywood. Kwa hiyo Watanzania wanafanya kazi nzuri sana.
Sote tulifurahia mwamko huu mpya, fursa ya kukutana ana kwa ana, ukipenda live, na wale wanaokielewa na kukienzi Kiswahili kwa dhati. Swahiliwood.
Namuona huyu muuaji anazungumza moja kwa moja na mimi.
That's none of my business.